Wewe dada, unataka kufanya nini hapo?
Ha?
Hiki ni kitu gani?
Yaani watu kamando anataka Magufuli hawa. Sasa anataka kujiulia nini? Wewe unataka kupunguza dunia rafiki yangu? Hebu njoo. Leo lazima tuambie ni kwa sababu gani anataka kujiua.
Sasa shikaji zangu umesikia?
Oe.
Huyo dada peleke polisi. Mcharazeni bakola mpaka mfike naye. Kitu kingine nawaambia, muda huu kwa sababu mimi nachelewa kidogo, ngoja niwahi nani ofisini nipeleke simenti ya sasa hivi. Baadaye tutawasiliana, sawa?
Oa mwanangu ya ipingwe, yani lazima akaseme, si unajua zile.
Sawa, hamna shida, ngoja tutawasiliana.
Baridi.
Ah.
Sasa hapa nataka utuambie, yani utuambie sababu gani unataka kujiua kabla sijakukata mkofi na kupiga mkofi sasa hivi.
Jamani, nisameheni.
Tukusamee nini? Tukusamee nini wakati unataka kujiua? Unataka kupunguza dunia mwana tuongo?
Mbona mnapiga binti wa watu?
Sema nini kama mkubwa?
Eh.
Yaani umeona huyo mtoto? Tumemkuta pale anataka kufanya mazingira eti apunguze sensa ya mwakani, si dharau.
Hebu taratibu kwanza, sawa? Hebu ongea kidogo kwa kueleweka.
Bali yaani vipi na kupangaje kwamba mazingira au umeona anataka kujiua, angalia umeona kile kitanzi kile pale kile.
Sensa unamaanisha nini?
Anataka kujiua, tumemkuta anajipiga kitanzi, si dharau hizo.
Ha? Ni kweli binti?
Ongea ukweli wewe.
Kwani una tatizo gani?
Mimi nina tatizo,
Nini tena?
sijala, sina mahali pa kuishi, maisha magumu na sina kazi yoyote.
Kwa hiyo ni hujakula tokea asubuhi, huna sehemu ya kuishi ndo unataka ujinyonge? Si vyema. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Hebu nipe maelekezo yako vizuri. Kwa hiyo dada, shida ni kazi. Kwa hiyo nikikusaidia kukupa kazi utaweza kweli?
Ndio nitafanya.
Sawa, mimi nitakusaidia kubeba hili jukumu. Sasa vijana sikilizeni, sawa? Huyu ni kijana mwenzetu, sawa? Inabidi tumsaidie. Mimi wacha nifuate utaratibu wote wa polisi nini nimpeleke nyumbani kwangu mimi, sawa?
Fanya hivyo kama mkubwa. Hamna noma.
Mimi sinajua site yangu pale najenga.
Wapi hapa juu?
Hapa juu nilipojenga pale.
Juu hapo.
Kwa mtu amemtuma akapeleke cement hapa.
Baridi.
Kwa mzee Shabani pale. Maeneo yale yale.
Basi sio swala fanya hivyo bwana.
Sasa binti, wewe ingia kwenye gari tuondoke, nyie nendeni na safari yenu, sawa?
Sawa kama mkubwa, haina noma.
Basi sawa, haina shida.
Poa. Ah, mwanangu Majaliwa mapema tu.
Mama, karibu. Hapa ndio nyumbani hapa. Sio na hofu yoyote, sawa? Karibu. Njoo muone wifi yako naye. Hapa ndo nyumbani bwana, jisikie uko nyumbani, sawa? Okay. Okay. Karibu nyumbani. Be free yani, jisikie uko nyumbani, sawa? Okay, kaa hapo. Nionane na dadako huko nakuja, sawa? Mama watoto, najua umelala tu sasa hivi. Unapenda kulala kama nini?
Pole sana na kazi mume wangu.
Usijali mama, vipi umeshindaje?
Salama za kazi.
Safi. Sasa naona umeona ugeni yule.
Aha.
Wakati naenda site, yule binti nilimkuta katika mazingira ya kutatanisha.
Eh.
Alikuwa amezungukwa na watu. Katika kusogea pale kuangalia, yule binti alikuwa anataka ajinyonge.
Kwa nataka jinyonge?
Nikaingia na roho ya binadamu. Ikabidi nimlete nyumbani hapa aje kusaidia kazi. Au nimekosea mke wangu? Niambie basi. Kwa hiyo mambo mengine nyinyi wanawake mtajua utafanyaje, sawa?
Sasa mume wangu umemkuta hayo mazingira ya kujinyonga afa anakuambia anatafuta kazi.
Ile ni binadamu. Sawa, hata wewe pia unaweza kukuta hiyo hali.
Sasa na huku ikitokea akifanya hivyo unafanyaje?
Hayo ya kumwomba Mungu mke wangu.
Kwa sababu huyo mtu ameshazoea.
Ushaanza hiyo.
Aya, mume wangu na kwao ulifika au hana wazazi?
Hayo utaratibu utafuata.
Baadaye.
Tutajua hadi polisi tutaenda, kila kitu tutamaliza.
Aya.
Hatuwezi kukaa na mtu bila kufuata taratibu zote. Ila sasa tatizo lako wewe moja.
Vipi mume wangu, umeshaanza?
Huwezi kukaa na mfanyakazi. Tatizo ni hilo tu moja. Unaniuzi.
Kwa nini?
Huwezi kukaa na mfanyakazi, wafanyakazi wangapi nawaleta ndani hapa? Hebu niambie ukweli. Utamsumbua.
Wafanyakazi ndio wenye matatizo mume wangu, sio mimi.
Wote wafanyakazi wanaokuja kijijini wote wana matatizo.
Umeshaanza mambo.
So nimeanza. Unajua mimi ni mume wako. Kwa hiyo nimeanza mimi naongea ongea pumba, si ndio? Yaani kukaa na mfanyakazi au kukaa na mtoto wa kike, hata ndugu ndani ya nyumba kukaa naye inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo pumbavu sitaki kuona ujirudie. Umenielewa?
Kwa hiyo mume wangu mimi na tabia hiyo.
Unavyoambia nimeanza ina maana mimi naongea sana au?
Hamna.
Basi nataka nione kitu kimoja. Huyu binti nataka tuishi naye kama ndugu. Sawa?
Sawa.
Umenielewa? Basi kamuoneshe mazingira, muoneshe sehemu ya kuoga, apumzike, mengine mtaongea wenyewe.
Aya mume wangu, nashukuru.
Mwanya wako tu. Unanikuwa.
Karibu sana dada.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Ah, Lea. Okay, karibu. Mume wangu kashaniambia yote kuhusu kwamba unahitaji kazi. Kazi umepata, ila kwa saizi naona kama umechoka. Ila kwa kazi kwa leo naona upumzike tu. Kesho takuonyesha mazingira ya kufanya kazi. Kwa saizi nilikuwa naomba nikuonyeshe eneo la kupumzika, ujimwagie maji ili upumzike. Leo unaenda wapi tena? Ha? Leo unaenda wapi mume wangu?
Sasa tutakula nini?
Utakula ni mambo uliyoyafanya jana leo tena yanajirudia. Ha?
Hebu achana hizo habari, sawa?
Sio achana na hizo habari. Matendo unayofanya mume wangu sijafurahia. Ha? Yaani mambo unayoyafanya ajabu ajabu mimi niwe nafurahia tu. Jana unashuka ndani ya gari, unamshusha mwanamke mnajichumu. Kila mtu anaona.
Nisikilize basi.
Kweli?
Nisikilize mke wangu, sawa? Mambo mengine hayafai kuongea nje. Tutaongea ndani yatakuisha. Tutaongea vizuri tu nikirudi. Unapoongea sauti ya juu unampa faida nani? Unampa faida watu. Kuna mgeni kakaa pale.
Mgeni gani?
Hebu naomba unielewe.
Mgeni yupi? Huyu binti. Uendelea na kazi yako, uko na shangaa shangaa nini?
Basi nikirudi tutaongea vizuri, acha niwahi.
Tutaongea. Kwa hiyo mambo unayofanya wewe unaona raha eti? Ingekuwa ni mimi nafanya hivyo ulivyofanya wewe jana barabarani.
Ni sawa, nimekuelewa, nisikize nikwambie basi.
Mume wangu. Jirekebishe, mambo unayofanya si mazuri.
Tutaongea nikirudi. Ni sawa mke wangu, tutaongea nikirudi.
Tutaongea eti mume wangu.
Nitawahi kurudi.
Haya, haina shida. Nimechukua funguo ya gari langu.
Kwa hiyo sasa unanyanyasa na gari?
Ndio.
Mimi sina na gari yangu.
Kachukua sa gereji.
Haina neno.
Huo upumbavu unaofanya huo. Ufanyia huko huko kwenye gari lako. Kachukua gari lako gereji.
Basi tosha.
Sio gari langu.
Tosha basi, imefikia hatua kunipokonya funguo, si ndio?
Ndio.
Asante.
Na ndio maana unapata ajali kila mara, kisa mambo ya ovyo ovyo tu.
Shamba wewe. Gari kitu gani? Yaani umesubutu kunipokonya funguo mimi?
Sio gari langu.
Shamba tu wewe. Wewe gari kitu gani wewe?
Nenda tu huko.
Unanyanyasa mimi? Wewe unanyanyasa na gari? Gari katengeneza mzungu amekufa ameliacha sembuse wewe. Mimi nakuona mjanja kumbe mshamba tu.
Dada, kwani kuna tatizo gani?
Acha tu.
Dada, nieleze tu.
Ni mambo makubwa mdogo wangu. Yaani huyu bosi wako ila hakuniona, ila mimi niliwaona. Yaani bosi wako amefikia stage anashuka na mwanamke barabarani anamchumu, kila mtu anaona. Kweli si aibu? Afu ni mtu ambaye anajulikana hapa mtaani. Eh? Kweli mdogo wangu.
Pole dada, punguza hasira lakini.
Sawa. Ila na mimi nataka nifanye kama anavyofanya yeye, ili nione je atafurahi.
Unataka kufanyaje?
Na mimi niwe naenda huko ndio ajue hata mimi mwenyewe ninaweza kufanya hayo mambo.
Sasa unaenda wapi?
Naenda na mimi nikatafute.
Dada, Siku hizi mwanamke mzuri huwa hatafuti, anatafutwa. Kwa dada, wewe kaa tu hapo tulie, usifanye hivyo ndio usiende huko. Na wewe dada yangu, ukijiangalia hapo ulipo ni mzuri. Angalia jinsi ulivyo, macho yako ni mrembo.
Kama ni mzuri, mbona anaenda kutafuta huko nje?
Hapana dada, wewe ni mrembo. Hebu niangalie, hebu cheka tuone.
Hebu acha mimi niende nikajiandae.
Ah, dada sikiliza, twende chumbani kwangu nikakupe siri.
Siri? Siri gani?
Wewe twende tu nikakueleze.
Siri gani?
Twende ukanisikilize, twende.
Kwani hauwezi ukaniambia hapa?
Twende dada.
Aya. Pengine una jambo la maana ambalo unaweza ukanishauri. Nakusikiliza.
Dada, utanisamehe sana. Na naomba unisamehe kwa kile nitakachoenda kukiongea. Kama nitakukosea naomba unisamehe. Kwa kuwa mimi sipendi kuona dadangu ukiishi maisha haya. Naona mume wako anakutesa sana. Alafu wewe ni mzuri, hutakiwi kuteseka. Dadangu, mimi nataka nikupe faraja.
Faraja gani hiyo ambayo utanipa?
Nataka nikupe faraja kama anayokupa mume wako.
Ananipa mume wangu? Ila unachekesha. Faraja gani ambayo utanipa kama anavyonipa mume wangu kwa wewe? Eh?
Dada, mimi nipo serious. Sipo kwenye utani.
Yaani wewe unachekesha sana. Wewe utalingana na mume wangu?
Hapana dada. Naweza hata nikamzidi mmeo.
Aya, nipe hiyo faraja niione. Mambo mengine kama vituko. Nipe niione sasa hiyo faraja ambayo ananipa mume wangu na wewe unipe. Makubwa. Kumbe haya mambo yapo. Mimi nasikiaga tu. Unataka